Vipi? Kwa majina najulikana kama Manjosetembo, niko na mwenzangu.
Mahenge Junior.
Leo tuko hapa katika kuletea mastori. Hiyo story iwe ilifanikiwa au ikufanikiwa, japo ni story tu, iwe ni story. Tunaweza tukafurahi pamoja kwa kupitia story zetu. Karibu katika kipindi chetu cha Manjo and
Mahenge Junior, karibu kwa pamoja, tunakukaribisha hapa. Sawa.
Sasa nimekutana na wewe mwenzangu katika harakati za kimaisha. Katika kupigapiga story, ana story yake anataka atupatie. Sasa tuwe makini, tuwe wasikivu, tuangalie ni story gani, kama ilifanikiwa story au ilifeli, yeye ndo atatuambia. Karibu Bwana Bora Imani Juma Mahenge, ukumbi ni wako huu bwana.
Oh, asante sana bwana. Asante. Kwanza mimi nashukuru sana kupata hii nafasi.
Sawa sawa sawa.
Lakini kwamba kama ambavyo amezitangulia ndugu yangu kusema kwamba kuna hizi ni story ambazo wakati mwingine nataka tuelimishe, tufurahishe ili maisha yaende.
Sasa kabisa uko sahihi.
Na hii story ambayo nataka nizungumze leo ni story ambayo inaweza ikakufundisha. Kwa sababu kuna matapeli wengi sana hapa duniani. Na kama kichwa chako hakijakaa sawa lazima utapeliwe. Sasa mimi story nitaka nitapeliwe. Na historia yenyewe ni kwamba haya mambo ya kishirikina, yani ya uganga uganga, unaona bwana eh? Na niliingia katika uganga sio kwa sababu tu ya kupenda kushiriki, maana ni roge watu ni unajua kuna ile kuroga kwa sababu ya kumuonea mtu ujira sasa.
Ila unataka kujinasua katika matatizo.
Nilikuwa naumwa, yani niliumwa sana, niliumwa miaka 2, sawa eh?
Sawa.
Lakini wakati naumwa nilipelekwa katika hospitali mbalimbali, nikapatiwa vipimo vingi. Imefika sehemu madaktari wanasema mimi sina matatizo ya namna yote, lakini ni mgonjwa. Lakini jambo ambalo usilolijua, kumbe hata hao wataalamu wa kibiolojia wanaweza wakafikiria ule upande wa pili wa kishirikina kidogo.
Ndio.
Nakumbuka siku hiyo nimepelekwa hospitali inaitwa Temeke, hospitali ya Temeke, nimekutana na daktari ambapo yeye aliponipima, kwa sababu alikuwa tuna mara kwa mara tunapima pale, akamuita mke wangu akajaribu kumshauri kwa bwana huyu, kwa sisi upande wetu tumeshindwa kumtibia kwa sababu hatujui tatizo ni nini. Kama mna mila na desturi huko nyumbani, upande wa pili nenda mkajaribu. Sasa hapo ndipo ambapo mimi nikaenda kwa mganga. Umeona, tulikuwa kwa waganga kienyeji kwa ajili ya kujinasua kimatibabu.
Yapo hayo mambo yapo.
Yes, na mimi nimefanya sawa eh? Na hilo ndio lengo ambalo likaja kutuleta kuonekana kwamba wapo waganga matapeli. Sasa leo tukazungumza, kuna inawezekana wakawa waganga wapo wa kweli, lakini kwa upande wa pili wapo waganga matapeli. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana. Sasa kipindi tunakwenda, kuna rafiki yetu mmoja akatushauri, bwana, kuna mtaalamu ambapo yeye anaweza akafanya akawatibia, lakini apart from kutibia tu anaweza akawasaidia mpate mali. Unaona, tukashawishika tukaenda mbali zaidi, lakini kuna suka na matatizo mbalimbali ya kiofisi. Na mimi kipindi hicho kumbuka kwamba nilikuwa na matatizo ya maradhi, lakini pia nilikuwa na baadhi ya madeni huko ofisini. Ndiko pale bwana akatuambia, bwana, kuna ndugu yangu yeye ni mtaalamu, ni mganga kienyeji ambaye ana uwezo wa kuwasaidia nyinyi kuwanasua, kusaidia bwana mkubwa ambaye ni mimi katika maradhi, lakini pia kuondolea matatizo yako yote yale, kama ulikuwa madeni ama ulikuwa na mitihani mbalimbali. Sasa kama binadamu nikashawishika kweli, tukaenda. Lakini kipindi ambacho kabla hatujakwenda akatuambia, bwana, kuna mtaalamu yeye anakukutanisha moja kwa moja na jini.
Jini unakutana naye.
Yani
Maana hapo ni jini.
kwa hiyo yani akasema, yani hapa hamwendi kuongea na binadamu, mnaenda kuongea na jini. Sasa hiyo kidogo ikanivutia kuona, sasa tunasikia majini yanatoa pesa, majini yanasaidia. Okay. Ingawa nikawa naogopa kwa sababu inavyosemekana kukutana na jini kirahisi rahisi inakuwa ni si jambo la mchezo, sio jambo la kawaida.
Si jambo la mchezo. Yes.
Nikahamasika ili na mimi nipate cha kusimulia katika maisha. Pamoja naenda kujitibu na kupata mambo mengine, lakini sehemu kubwa nyingine nione jini anafananaje. Kweli huyu jamaa akatupeleka kwa mshikaji wake, tukatoka kwa mshikaji wake ambaye ndio mtaalamu mwenyewe. Tukajaribu kuchukulia na maelezo. Yule mtaalamu akaanza kutuuliza kuniuliza majina yangu, nina shida gani. Kwa hiyo kifupi akawa amechukua maelezo yote kuhusu mimi na mke wangu, maana nilikuwa na mama watoto. Sasa baadaye akatuambia bwana, leo ilikuwa nadhani ilikuwa siku ya Jumatatu. Akatuambia twende pale turudi tena after one week, nadhani Jumatatu nyingine twende ili tuongozane naye kwenda kukutana na jini na mtaalamu yule atupeleke kwenda kukutana na jini.
Kuongozana na mtaalamu. Sasa na jini.
Sasa lazima ufuate masharti ya mganga.
Kaka, lakini ulikuwa na moyo wa ujasiri, unataka kwenda kuonana na jini kabisa.
Aha, kabisa. Sasa unajua
Kweli kweli, kwa sehemu yenye shida.
okay. Wakati mwingine ni kutaka kujinasua. Wakati mwingine unaweza ukatamani ufanye, unaweza kufanya jambo lolote ili ujinasue.
Shida unaweza kabisa.
Kweli tukapiga moyo konde, yani tukasubiri, tukawa na subira mpaka ile siku ya Jumaa ngapi? Jumatatu ya wiki iliyofuata ndio sisi tukaenda kule. Sasa na tulipokwenda ni sehemu ya kijijini kidogo, maana ni maeneo ya kule Tanzania, kuna maeneo fulani inaitwa Kimanzichana na isahau inaitwa Kisemvule. Unaona eh?
Kisembule.
Tukafika
Kwa wale ndugu zetu wa Tanzania wanapajua Kisembule, hata wale wanaoishi Dar es Salaam wanajua.
Kisemvule.
Atuendelee kaka.
Sawa. Kwa hiyo tumeenda mpaka pale, nakumbuka ilikuwa mida majira saa moja saa 12 inaelekea saa moja moja, na kwa bahati nzuri tukakutana, kuna watu kama wanane tisa ambao walikuwa wamejipanga kwa ajili ya kwenda kuonana na jini. Sasa kweli tukawa tumepaki gari sehemu, tukawa tumeingia kidogo kwenye vichokora chokora, ni kumbe viporipori huko. Sasa tulipofika huko kwenye vipori tumekaa, sasa tumepanga foleni, mmoja mmoja anaitwa aende akaongea na jini. Sasa akaanza mtu wa kwanza, wa pili, mara watatu nikaitwa mimi bwana, nikaitwa bwana mkubwa, sasa zamu yako. Kwa bahati nzuri mimi nikamchukua mke wangu, tukawa tumekwenda. Sasa kitu ambacho cha kusikitisha ama cha kufurahisha, tukakutana na jamaa mmoja mrefu sana ambaye amevaa mavazi kama yani yale mavazi meupe na amevaa zile ngongoti zile magongo magongo fulani, alikuwa mrefu kweli kweli.
Ndio.
Sasa kipindi tukiwa watoto tunaambia bwana jini ni mrefu, jini yani hivyo. Kwa hiyo tukaamini kwamba yule ni jini kweli.
Kwa hiyo ulijenga ile picha kwamba utakutana nacho huko itakuwa labda ni kirefu na hivi.
Picha. Kikweli wale ni wasanii, yani walijua kutengeneza mazingira, kwa sababu hata wewe ukiingia hivi unaamini kabisa huyu ni jini, kwa sababu ya kutokea utotoni na nini, tunajua jini ni mrefu na nini, vitu kama hivyo.
Sasa.
Sasa kweli akatoa bwana yule jini akawa ametukaribisha pale kwenye ile sehemu yake, lakini kitu ambacho hatukuwa tunakifahamu, kumbe yule sio jini, alikuwa binadamu, sema amevaa yale mavazi ya ngongoti. Nadhani mnafahamu tukisema ngongoti mnanielewa eh? Na akawa amevaa shuka ndefu, kwenye huku kucha ameweka vile vitaa fulani vya Christmas vinawakawaka usoni, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikabidi aanze kutueleza, yani yeye akaanza kutueleza matatizo yetu yule jini. Kwanza akaanza kuniita jina langu, mimi nikashangaa huyu jini amejuaje? Maana yake ni kweli jini, huyu ni jini kweli. Lakini pia akawa anaeleza baadhi ya matatizo yangu
Anaeleza matatizo yako bila hata kumwambia.
bila kumwambia, yani kufika tu amenikaribisha unaona, amenikaribisha na jini akaanza kuleta.
Unaleta uhalisia hapo, ikawa na jini kweli hapo.
Sasa mimi nikajiuliza kwamba huyu bwana yani amejuaje mambo yangu? Kwa hiyo moja kwa moja mimi nikasema huyu ni jini. Sasa kitu ambacho sikuona kama yule ni jini kweli, ambacho kikanitoa katika uaminifu kwamba kuwa huyu sio jini. Sasa jini baada ya kueleza matatizo yangu akaanza kulia, yani akawa analia bwana, unaona sasa analia kama yale matatizo yangu yamemchoma zaidi kuliko mimi mwenyewe. Sasa alipoanza kulia, ukumbuke kwamba kipindi cha pale kwenye msitu kumejengwa kama duara hivi, na huku pembeni ambapo tumenini pembeni mwetu wameweka kama viroba vile kama vitambaa wametuziba, mtu wa huko umuone, lakini vichaka hivyo. Mwisho wa siku, wakati jini yule analia, na huku pembeni tukasikia majini wengine pia wanalia, yani
Majini wanakuja kuungana na majini wenzake kulia, kusaidia kulia.
wanaunguruma. Unaona bwana. Sasa pale niliposikia sauti za majini wengine huku nje analia, kidogo nikawa njia panda kuona inawezekana vipi awe jini mmoja na huku pembeni tumezungukwa na majini wengi.
Yes, sir. Wasiwasi.
Hicho ndio kitu ambacho cha kwanza walikikosea, yaani wale majini wengine wasingewaweka, angebaki yule mjini mmoja. Hiyo sehemu ya kwanza akawa wameferi kwa upande wangu mimi, na sehemu ya pili, baada ya kuongea akatupa masharti tupeleke mbuzi 7. Na mbuzi kipindi kile kwa mbuzi moja ni 30,000. Sasa tukapiga mahesabu mbuzi 7 ni kama 210,000. Ilikuwa tuna iko ndani ya uwezo wetu, lakini mbona akawa ametaka gharama kubwa ya kwanza.
Gharama kubwa.
Kila pili akawa amesisitiza kama tutashindwa kuwa na mbuzi basi tumpatie pesa ataleta mbuzi. Kwa hiyo pale kidogo ikawa tumeka nika 50-50, tukawa ni 50-50.
Na doubt
Okay, tukamalizana naye, tukaona tumwache, tukapeana naye ahadi. Ilikuwa ni baada ya siku 3 tuwakilishe kupeleka wale mbuzi ama pesa taslim. Basi tukaagana naye bwana jini, Kweli sasa pale ikawa kidogo tunaamini upande hatuamini. Kweli tukatoka. Kwa bahati nzuri tukakutana yule mshikaji wetu ambaye ametuleta, ambaye ni yule mganga. Kweli tukapanda gari yetu tukawa tumerudi nyumbani. Sasa na yeye akatuambia kwamba hii siri usimwambie mtu yoyote, msithubutu kumwambia mtu yoyote, hiyo ni siri yenu.
Sasa wao walikuwa hawataki wateja wengine waende, maana ukimwambia mtu si ndio mtu atavutiwa, atakuwa kama mteja.
Sasa hata mimi pale sikuwa na waelewa zaidi, isipokuwa wale kama wametubana sisi, kwa maana labda wale walikuwa na baadhi ya wateja, wakiona mtu akisha kama wale wa maagent wao wale wanachagua baadhi ya watu, wakiona mtu wamemshika akili ndio wanampeleka pale, lakini wakishaitangaza sana, labda kuna wengine kama hivyo, kama sisi tumekuja kujua baadaye, baada ya kuitangaza.
Hapo nimekuelewa.
Kweli ilitupa shida. Tulikaa mimi na mke wangu zaidi hata kama ni wiki mbili, hata mwezi nadhani, yaani hatuongelee mambo haya.
Ndiyo.
Lakini kabla hajafika mwezi, tuko nyumbani pale tuna discuss namna ya kupeleka wale mbuzi, kwa sababu pesa kwanza ni nyingi, lakini kwa jinsi wale majini wengine wa pembeni ambao wamepiga piga kelele kidogo wakawa wametupa. Sasa tukawa tuna wasiwasi namna ya kuipeleka ile pesa kwa yule mganga.
Sasa.
Lakini kitu cha kile ambacho kimetusaidia kwamba kumbe na yule mke wangu naye alikuwa, yaani mimi na yeye tunaogopana, na tuliambiwa tusidiscuss mara kwa mara. Sasa yeye akawa anashindwa kuniambia ukweli ambao ameuona siku ile, na mimi nikawa nashindwa kumwambia. Kwa tukabaki tunaogopana. Lakini siku moja, unaona siku moja sasa tumekaa mimi na yeye tuko kitandani, mimi nikatafakari sana, nikaona bana liwalo na lio, kwa sababu kwanza mganga mwenyewe akawa ametusisitiza sana, leteni pesa, leteni pesa. Tukaona kama ni mtu mwenye njaa, sisi ndio wenye shida, kwa nini asisitize tupeleke pesa? Na sisi tukipeleka pesa akatuwekea mikwara kwamba tusipopeleka pesa sio itakuwa nini? Yaani kama alituwekea mikwara kwenye, kwa sababu alikuwa anatupigia simu mara kwa mara, yani ili tupeleke zile pesa.
Sema.
Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tukagoma kupeleka pesa, lakini tukawa tunahofia kwamba pia huenda tukawa tutakufa ama tutapata matatizo ya namna yote. Lakini kuna siku moja ndio tukawa tumekaa, mimi nikawa nimeamua kusema bwana liwalo na liwe. Nikaomba zangu dua kumwomba Mwenyezi Mungu anisaidie kama nitakufa ama vipi, kwa sababu ile jini alisema bwana nyinyi msicheze na mimi, mkicheza na mimi mimi nitaua. Na nikaona bwana ni bora sisi tudiscuss hili jambo ili tufikie mwafaka, kama tutarudi tena kupeleka pesa ama tusipeleke.
Kabisa.
Lakini kwa bahati nzuri naanza tu kumuita mke wangu usiku, bwana baby, hebu njoo tu discuss kuhusu mambo ya kule ya yule mganga. Je, yule unavyoona kweli ni jini kweli? Sasa nilimuuliza vile, nilimuuliza kwani yule bwana yule ni jini?
Hapo moja kwa moja mganga itakuwa ameikosa pesa yenu.
Sasa pale ndio yeye akacheka sana, akawa anacheka, sasa tukacheka, baadaye tukafungukiana. Yeye ali madhaifu ambayo ameyaona akaniambia, na mimi madhaifu nimeona nikamwambia. Tukafika sehemu tukasema kwamba sisi bwana yule sio mganga, ni tapeli. Lakini tukaja kujidhihirisha ama kupata jibu sahihi kwamba yule sio mganga, ni matapeli. Ni hivi kwamba maana tuliambia tusiwaambie hata wazazi wetu, tusiwaambie watu gani. Mimi nikajitoa siku moja, nilienda kwa mama na mke wangu, baada ya kupiga piga stori vitatu, nikamwita mama, nikamweleza bwana mama, nataka nikupe taarifa fulani, lakini nikifa basi itasababishwa na hizo taarifa. Mama akashtuka, taarifa gani mwanangu, niambie. Ndio nikamwambia bwana mama, bwana sisi tulikuwa na sehemu moja, moja, mbili, tatu. Ah, kumbe naye mama zile taarifa alikuwa anazijua kitambo, anazijua kitambo sana.
Anapajua hapo.
Kwamba jamani matapeli, na akatwambia kweli bwana wale ni matapeli mwanangu, na msijaribu kurudi tena vitu kama hivi. Sasa hapa tunajaribu kusema kwamba inawezekana wataalamu wako katika tiba asili, lakini kuna wengine ni matapeli. Sasa kama hawa sisi tulikutana nao ni matapeli. Asante ndugu yangu, mimi labda niishie hapo.
Tunashukuru sana. Hii ni historia ya Bwana Bora Imani aliyoyapitia, lakini hao watu walikuwa wanataka kumpiga pesa hawakuweza kufanikiwa. Inatakiwa utumie ujanja sana, ni katika matapeli wako wengi, inawezekana ni yule au mimi. Kwa hiyo inatakiwa tuwe makini katika mambo haya. Haya, tusikose sehemu nyingine, tutamleta mtu mwingine hapa na kusimulia historia yake ilikuwaje. Isijalishe historia ulipigwa au ulinusurika, yote ni story, tuenjoy na wenzetu bwana.
Na lengo halisi kwamba si kwamba utakuja kueleza tu swala limekukuta. Hapa ni kijiwe cha kuelimisha, kuburudisha.
Na mastori kibao.
Sasa karibu
Hata wewe mtazamaji ukijisikia unatupigia simu, namba za simu zitakuwepo hapo chini, utakuja hapa tutapiga story, uhadisie kitu chako ambacho unaona kilikugusa au hata cha rafiki chako ambacho kilimgusa na kitafundisha na kuwaokoa wengine, basi unakaribishwa pia.
kitafundisha. Kabisa.
Karibu Mimi ni mtangazaji wako Manjoseph Tembo, niko na
Mahenge Junior, karibu sana.
alikuwa mgeni wangu wa leo.
Na tunaondoka hivi kwa herini.
Sema sasa, kwaheri.